Movement za Mungu zina mawimbi. Wakati wa karne ya 16 kuna watu wanaitwa reformers. Kina Martin Luther, wakati dunia yote ni Ukatoliki. Martin Luther akapata mambo 99 ambayo hakubaliana nayo, akatoka ndani ya kanisa Katoliki. Akaanza movement ambayo ikauzaa Upentecost, ikauzaa Uprotestant. Alipata hatari nyingi sana kutoka kwenye kanisa la Roman Catholic kwa sababu ya kile alichopata, ila hakukata tamaa. Leo wamezaliwa Pentecost. Karne ya 17 movement zikaongezeka, wakatokea wengine wengi, kina John Wesley, kina Charles Finney, kina wengi wakatokea. Kila dini unayoiona nyuma yake kuna mtu aliyeanza. Mennonite ni nini? Ni Simon Menno. Moravian ni nini? Ni Morovin, ni mtu. Kwa hiyo ni watu. Mungu huwa hatembei na shirika, anatembea na mtu aliyelianza shirika. Unaona Lutheran ameanza Martin Luther. Ukisema mimi Lutheran ni sawa na kusema wewe ni maboyaisti au mwingiraisti. Lakini Mwingira akisema hivyo leo dunia nzima inamgeukia, acha wewe. Eti mpaka kianzie kwa wazungu ndio kionekane cha maana. Mungu anapoinua watu katikati yetu, tufyonze hii neema, tuibebe hii neema, tuichukue hii neema. Usipige kelele useme.